Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali za mashariki mwa nchi, pia habari za kanda na zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 1 Januari mwaka 2025. Tunakuletea habari zetu za jioni za siku ya leo. Nini tumekuandalia leo? Leo Bibi Rachel Mululu anatoa masikitiko kutokana na vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akiwa na ujumbe pamoja na masikitiko atakayoyatoa kuhusu hali ambayo jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo jinsi wanavyopambana na adui pamoja na tathmini yake kuhusu mapambano haya kwa hali ya huduma. Hivi tunakuomba wewe mtazamaji pia msikilizaji uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Tunakuomba wewe ambao bado hauja subscribe usikose kusubscribe. Tunakuomba vile vile uweze kulike, kucomment na kuweza kushare kwa wengine. Hiyo itatupatia sisi nguvu ya kuja kesho kwa kishindo. Na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunamkaribisha Bibi Rachel Mululu kwenye studio zetu. Bibi Rachel Mululu, karibu sana kwa channel yetu Kuna Nini News, na heri ya mwaka mpya.
Asante baba journaliste, tunashukuru kuona mwaka wa 2025. Kwetu ni shukrani kwa Mungu kwa sababu sisi huku kulamuka ni neema na kushinda ni neema, huyu wake kaa utengiana kama butakucha. Ndio maana tunasema aksanti kwa kututakia mwaka mpya, na sisi tunawatakia pia mwaka mpya. Tunatakia hata wakaaji wote wa province ya Nord Kivu, Beni, Lubero, Goma, Rutshuru, Walikale, Nyiragongo, fasi yote tunawatakia mwaka wa baraka, mwaka wa amani na maendeleo.
Bibi Rachel, idhaa hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News ilisikia kwamba wewe mwenyewe binafsi una ujumbe wa pongezi kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, lakini vile vile una masikitiko makubwa kuhusu jeshi hilo. Karibu kwa maelezo zaidi.
Asante baba journaliste, na tunashukuru tena Mungu kwa sababu alitupatia gouvernement, alitupatia yenye tunaita assemblée e parlement kwa donc watetezi wetu mwenye tunaita wadéputés ku niveau national, ku niveau provincial, na pia Mungu alitupatia neema ya kukuwa na wale wa conseiller ku niveau ya chini ya municipal, na pale ndio ndanjia kwa sababu jeshi letu na wajeunes patriotes wenye wanaitiwa leo wazalendo wanajikaza kupigana kusudi tupate usalama. Lakini bon, ni huzuni kwa sababu tunasikia leo jeshi napigana sana na kesho tena wanasema warudie nyuma. Kwetu sisi kama wamama tunasema hivi. Mimi binafsi nikishimamia kikundi kia wamama wanaojiunga kwa ajili ya maendeleo FIDEI, wamama wa Association Femmes Unies pour le Développement Endogène Intégral FIDEI. Kwetu tunasema shukrani kwa jeshi letu, wanakazana, wanafanya yawezekanavyo kwa ajili ya kuchunga nchi na mipaka yake, na tunawaambia shukrani tukiwatakia mwaka mpya wa hii mwaka wa 2025. Tunawaambia mwaka mpya, tunawaambia wasichoke, wasichoke ijapo magumu na mateso tunapitia ndani ya nchi yetu. Sikitiko ni kwamba wavijana wanajikaza, ni kwamba papa journaliste, tuna huzuni kwa sababu vita ilikuwa hapa mterritoire ya Nyiragongo, walipambana kweli, lakini tunasikia kama wajeunes wakati walipigana na kusukuma adui, vyombo vya kazi ama mamunitions yabo iliisha, na wakati iliisha wakalomba renfort, wakalomba msaada, kwa sababu raia pia wanakwaka wako naangalia kwa kuencourager wajeshi wetu, kuwaambia mukazane, musonge mbele. Na wakati wanaona kweli bunduki zinaisha, raia wanaangusha machozi, wanaangusha machozi.
Tumesikia hakuyaisha juma walipigana wakapambana kabisa na wakakimbiza adui, lakini tena ile mamunition ile vyombo vya kazi ikaisha na wakashindwa kuendelea. Na hapa sasa tunasikia kunakuwa maiti tatu za wa vijana wenye walikuwa wanapigana na kufuatilia adui, lakini wakati masasi gisi tunasikiaga zinaitwa masasi ziliisha, wakalomba renfort, hawakupata renfort na vijana hao waliuawa na adui. Na leo maiti ya wale wa vijana iko mubarabara, maiti. Kuna kwa jamaa moja Goma yenye inaangusha machozi, inashindwa kwenda twala maiti ya mtoto wao mwenye alikufa na iko napigana. Ni huzuni, ni huzuni uzale mtoto anajitoa kwa kugombania nchi, wakati anakufa maiti na wakileko na rebikia mbarabara. Maiti tatu mubarabara. Tunaomba gouvernement yetu aksanti kwa kazi, lakini mutumike sana zaidi, kwa sababu hatujue kwa kweli ni vita au ni nini. Wakati watoto wa jeshi letu, wakati jeshi letu ama vijana wanajitoa kwa kugombania nchi, wakikosa vyombo wanabaua. Ile ni découragement na ni déception. Tunaomba mutusaidie 2025, mutufungulie mabarabara, wakimbizi warudie kwao. Hatuko na furahi sisi kama wamama, kama wazazi kuona watoto wa miaka 3, miaka 4 mubarabara biko na lomba nisaidie, mina lala njala, na wengine wanaimiri kulala mbarabara kwenye watapata wakumpatia kamukati au kabiskwi au bombo. Juu mukambi leo kupata pia chakula haiko kila mtu njoko napata chakula. Ni mateso kwetu na machozi kuona hii vita yenye vijana na wasoda wetu wavaya solda wa jeshi wenye nguvu wanapigana, lakini wakati vyombo vya kazi vinaisha banasema hakuna vyombo vya kuendelesha kupigana. Ni kusema habapendi vita iishe. Wakubwa watuambie, kwa sababu tunachoka sisi wamama, hatutakuwa na zala kusudi watoto wauawe kwa bure na wiko na nguvu ya kumaliza vita.
Bibi Rachel Mululu, masikitiko yako hayo na ujumbe huo unaoutoa, tukirudi nyuma na kuzungumzia kuhusu malalamiko yako ya kwamba kuna vijana waliopambana wakasukuma adui, lakini risasi zikawahishia, na kwa bahati mbaya tatu kati yao wakaweza kuanguka, na hadi sasa miili yao ingali bado kwenye udongo. Labda tungependa kujua kutoka kwako ni tukio la lini, na leo ni siku ya tarehe mosi au tarehe 1 mwezi Januari mwaka wa 2025. Mahiti hizo tatu unazozitaja, je, zingali mahali ambapo waliweza fia au?
Kweli papa journaliste, kwetu ni sikitiko kwa sababu mwanadamu hana tena thamani, mwanadamu hana tena valeur. Zamani ulikuwa kanaona hata kwenye kunakuwa kilio, kila mtu anapenda ajiunge na jamaa, kila mtu anakuwa na huzuni, lakini leo mtu kukufa inaanza kuwa kama ni kawaida. Mungu hafurahi, Mungu hafurahi. Ile maiti za wale wa vijana donc wa vaya soldat patriote wenye walipambana na masasi ikaisha, tangu juzi ilikuwa ikingaliki mubarabara, ilikuwa ikingaliki mubarabara na watu wiko wanapita, kwa sababu pia raia walipita pale na walisema hapa le 30 mwisho ya hii mwezi, walikuwa mwezi wa pili hapa le 30 Desembre tarehe 30 walikuwa pale mubarabara wakilala pale mubarabara, maiti ya wenye walisaidia kwa kupigana kusukuma adui. Ni kusema ikingaliki mubarabara, jamaa inashindwa, kila mtu leo anaogopa, anaogopa. Hatujue kama Huku kwetu province yetu ya Nord Kivu imegabuliwa na M23 inakuwa kule njo bamekuwa kwabo, na huku siewe tunakuwa huku njo tunakuwa Bakongomani. Sasa kule hatujue barajiita nini, kwa sababu wakati mtu anakufa mushindwe hata kuenda kutwala maiti. Bon, sijue kama njo condition ya wenye kugombana, lakini hii nchi yetu ya Kongo mpaka sasa tunajua haigabuliwe na haitagabulikaka kama kugabulikana. Hata ndani ya Biblia mimi nazoea kasema, Mungu anasema alaaniwa anayevuka mipaka. Pale kwenye M23 bako haiko kwavo, haiko fasi ya Rwanda yenye kuwasutenir, ni Kongo. Sababu gani mkongomani haezi enda twala maiti yenye iko mubudongo ya Kongo? Njo maulizo tunajiuliza sisi wa mama. Guvernema itufasirie juu kuko vitu hatuelewe. Na wengi Goma, wengi hata kando kando ya Goma wamegonjwa maestoma, unasikia vichwa inaluma, unasikia tension, donc ni ile maneno ya vifo, maneno ya kufunga mabarabara, maneno ya watoto kulala chini, wakimbizi kuzalia chini, wa mama, donc mateso kuingine ni ya mingi sana. Na wenye wanaishi kule kama huko Garso, hizo nazo ni témoignage tuko nazo. Kama M23 iko na mizigo, inakubebesha ile mizigo, upende usipopenda, na ukikatala wanakupiga fimbo. Hii mi nasema tena na machozi. Sasa sijue raia itaendelea kukufa kunini? Wakuu viongozi watuambie, President Tshisekedi atuambie kuko nini kwa kweli.
Labda kuna ujumbe muhimu wa mwisho wa ajili ya kukamilisha mahojiano yetu, Bibi Rachel Mululu.
Ombi yenye mi naomba kwanza wakuu viongozi wa nchi yetu, kwa sababu gouvernement njo inapashwa leta amani ao wao wa kwanza pia na watu wote, juu amani inahusu kila mmoja wetu. Lakini gouvernement yetu zaidi sana ku niveau national bako napatia bajeshi wetu vifaa vya vita, bako na wapatia chakula, bako na washurulikia na wale wajeshi pia wanakuwa na jamaa. Vijana wenye kujitoa kwa vita inafaa wawashurulikie, prise en charge yao ikuwe ya mzuri kabisa, wawapatie vyombo vya kupigana. Tuko tunalia wakati tunasikia walipigana, wanasukuma adui, kisha wanasema bunduki zinaisha. Hapana, ni mambo ya huzuni sana kwa sisi raia. Tuendelee kusoutenir wa militaire wetu, jeshi letu, tuendelee kuwapa moyo, kuwapa nguvu, tuwapende. Hatuna ingine jeshi, ni hii hii yetu ya Kongo ndio tamaliza vita. Vijana wenye kujitoa nao tuwasoutenir, tuwaencourager, tuwaambie wasichoke ijapo magumu, kwa sababu mateso ya ukosefu wa usalama inapita. Goma hatukujuaka wamama wenye kupita kubarabara wakilombalomba, hata Mugunga, hata materritoire mbalimbali, kwa sababu mashamba ziko, watu hawaweze tena kuenda kumashamba. Wabinti wakienda hata kutafuta kuni, hata watoto wadogo wanabakwa. Sasa hii maisha itaendelea siku gani? Ujumbe ni kusema tunataka amani na wafungule mabarabara, watoto wote wasome. Kila mtoto ana haki ya kusoma. Watoto wengi hawasome, hata ndani ya makambi. Tunafika ndani ya makambi unakuta watoto gisi wanawafundisha, haiko masomo ile masomo kabisa ya kawaida, hapana. Hata wazazi wao wanasema wanaokipetu watoto juu wasigaregare mkambi. Alo, tunawaomba watupatie amani. Tuko na lazima ya amani, tuna mikono, tuna nguvu, tunaweza kulima na kuishi maendeleo kama tulikuwa tunaishi zamani.
Basi channel yako hii pendelevu Kuna Nini News inakushukuru kwa muda wako. Na ni kufikia hapo ndipo sina cha ziada, nimekamilisha matangazo yetu ya jioni mwa Jumatano ya tarehe mosi Januari mwaka wa 2025. Tulikuwa na mahojiano na Bibi Rachel Mululu, Tunakushukuru wewe ambaye uliandamana nasi tangu mwanzo hadi sasa. Naomba kabla uondoke usikose kusubscribe, yaani kujiabone. Usikose vile vile kulike, kucomment na kushare kwa wengine, yaani kupartager kwa wengine. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, Kuna Nini News inakuaga na kusema kwa mara nyingine tena, heri ya mwaka mpya.